Hakika kama ningejua kesho yangu nisingeidharau leo. Mwanga unavyokuja, giza ndipo linatoweka. Nashangaa niliguswa bila kushikwa na niliona bila kutambua. Nimeishi katika kizingiti, kizingiti kenye fumbo ndani yake na maumivu yaliyokithiri. Binadamu, binadamu kazi. Kama usije ukaidharau zilo kwa kuipata moja yenye ushindi, maana leo yako wewe nzuri ndiyo kesho yangu mimi nzuri. Amini, unapoishi utakufa. Hivyo inabidi tuishi kwa upendo, amani na furaha. Wote tuamini kuwa tuko ndani ya kizingiti. Hiki ni kizingiti.
Haya, hauna haya, mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza. Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi.
Kulabu. Mimi sasa naishia hapa. Naenda zangu hapo juu, kuna hela yangu ya mchezo naenda kuifuatilia. Wewe wahi shule. Ila sasa huko unakoenda ukiruhusiwa tu saa 8 naomba urudi nyumbani. Maana leo unajua unatakiwa kupika na kaka yako mkuza unamjua.
Dada, mimi nikajua utanipeleka mpaka pale mbele, maana pale mbele kuna vibaka, mwenzi mimi naogopa.
Mdogo wangu mapema, watu wanapita wanaenda makazini. Kwa sasa hivi hamna hata shida.
Sawa dada, mimi sitochelewa kurudi, nadhani unanijua. Tangia nimeanza kusoma mpaka nimefikia hapa sijawahi kuchelewa. Kwa hiyo sitoenda nje ya muda. Ukiona nimechelewa ujue kuna tatizo.
Haya sawa, masomo mema.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi.
Tamse, kazi yangu niliyokuitia hapa nafikiri unaijua. Sasa nenda kafanye kama nilivyokuagiza. Vitu vingine nitavimaliza mimi.
Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti
Kengele imeshagongwa, wenzetu wameshaingia darasani na sisi tuondoke.
Alafu nahisi kama tumbo linaniuma.
Alafu wewe tangu nakubembeleza umekuwa mzito mzito kweli. Basi tuondoke, tutamwambia mwalimu.
Ila mwanzo nahisi tumbo linaniuma. Ngoja mimi kwanza niende chooni.
Ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi.
Vipi ulikotoka umemwona?
Sijamuona.
Nimemwona. Huyu hapa.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti.
Moima, hapa unavyoona mwenzako nimetoroka shule. Nimesingizia kuwa tumbo linaniuma, kumbe nakuja kuonana na wewe. Haya, niambie na kusikiliza, nataka niwahi darasani.
Kulabwa, nimekuita hapa nina maongezi na wewe, lakini ni vizuri zaidi tukaenda kuongelea nyumbani.
Situongee hata hapa tu, kwani hapa kuna shida gani?
Nafikiri tungeenda kuongelea nyumbani ndio ingekuwa vizuri zaidi. Na pia sinafahamu kama nimekumisi sana, maana kila siku unanizungusha tu kalenda, kesho kesho, nishapiga tiki mpaka nimekoma. Kwa hiyo leo vipi?
Lakini mwenzako mimi naogopa kwenda nyumbani kwako. Kwa unanihakikishia kuwa hamna kitu chochote kibaya kitakachotokea?
Sawa, lakini pia nina zawadi yako. Big surprise.
Sawa, ila surprise mimi naitaka, lakini mwenzio naogopa. Mwenzako mimi unavyoona hapa, tangia nilivyokuwa mdogo mpaka kufikia hapa sijawahi kufanya michezo mibaya. Na pia kaka yangu mkubwa unamjua alivyokuwa mkali, ukinifanyia kitu kibaya naenda kumwambia.
Kulabwa, mimi si mpenzi wako, lakini kuna siku nishai kukuongopea mimi? Kuna siku nishai kukuambia kitu kibaya? Kwa nini uniamini?
Sawa, usinifanyie kitu kibaya, nakuamini.
Labda nikutoe wasiwasi. Tunaenda nyumbani nakupa tu surprise yako, basi wewe unarudi. Na kama utachelewa, nitakupa na nauli pia ili uwahi shule.
Sawa, nakuamini, usinifanyie tabia mbaya.
Kuwa na amani. Siwezi nikakufanyia kitu chochote kibaya. Tuondoke basi.
Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo ya uchawi sana, kizingiti, wengi wanarogana sana, visasi vimeshamili.
Mbwembwe, sio kila unachokiona mbele ya macho yako kipo sawa. Kuna vingine havipo sawa, huenda macho yako yakawa yanakudanganya. Familia hujengwa na watu wawili, baba, mama, akiongezeka ni mtoto. Wewe ni mwanaume, yani ni kichwa cha familia, na sifa ya mwanaume ni kuwa na nadhari, hekima pamoja na akili ya kuamua majambo. Wa kumpambania dada yako ni wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Yangu ni hayo tu. Si unajua hili sio pala, hili ni tope lake.
Sawa.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa.
Kaka. Eh? Samahani mara moja. Huku nilikotoka kaka sio kwema kabisa. Kuna nini? Nyumbani kuna matatizo. Ah, hebu ngoja kwanza. Nyumbani kwangu mimi kwako wewe? Hapana, nyumbani kwangu mimi kuna matatizo. Ah, Amina.
Abe.
Samahani mara moja njoo. Samahani, naomba nishikie ofisi dakika 5 na kuja nimpata majanga, sawa?
Haya, sawa.
Ah, sasa hivi nakuja.
Haya.
Kizingiti, kizingiti, kizingiti.
Iko kikao huko mmemaliza?
Nani amekwambia kuna kikao huko? Tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida.
Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Naelewa kila kitu. Aya, naomba nipe hela mimi nikaemee vitu nije nipike.
Kwa sasa sina fedha. Nipe dakika kama 15 hivi nitakupatia hiyo fedha. Ila naomba muangalie asije akatoroka tena.
Kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Dunia ya sasa kisasa, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa watu